Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box.
Cristiano Ronaldo, what a goal! What a tremendous strike, and I don't think we need to question the Portuguese star. It beat.
Ikatokea kwa kutana na mtu akakwambia nitajie wachezaji 10 bora wa mpira wa miguu na wapenda zaidi duniani. Inawezekana utamtaja Cristiano Ronaldo, kijana mbarikiwa, kijana mwenye urefu wa kipekee katika soka, kijana aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuonesha binadamu kwamba miguu sio kwa ajili ya kutembelea pekee, bali unaweza ukaitumia vizuri katika kucheza mpira na ikakuingizia kipato kikubwa sana cha kushangaza duniani. Lakini pia wakati huo huo ni lazima utamtaja Lionel Messi, mwamba wa soka, mfupi kama mbegu ya haragwe, kijana mbarikiwa aliyeletwa duniani kutuaminisha kwamba Cristiano Ronaldo ni mrefu, lakini yeye ni mfupi, wanacheza wote soka sawa. Na hatimaye leo Lionel Messi amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaomtesa sana Cristiano Ronaldo kutokana na uwezo wa kipekee aliyoweza kubarikiwa. Ni mfupi lakini mziki wake ingia ucheze. Karibu sana. Leo twende tukaifahamu historia kiufupi ya Cristiano Ronaldo. Mwamba alibarikiwa na Mwenyezi Mungu, ugonjwa wa moyo ukataka kuondoa ndoto zake za mimi na wewe kumfahamu. Karibu sana, hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Binadamu wamekuwa wakichonga sana na kubishana kila kukicha kwamba mwanasoka bora na matata zaidi duniani ni nani. Wapo wanaomtaja Cristiano Ronaldo kuwa ndo mwanasoka bora zaidi kwa kipindi chote, hasa kipindi cha miongo yote iliyoweza kupita, na kuna watu wanaomtaja Lionel Messi kwamba ndiye mbabe wa soka duniani. Nikaona sio kesi, wacha tumchambue Cristiano Ronaldo. Leo nikuletee makala nzuri ya kusisimua kuhusu maisha ya Cristiano Ronaldo, ambapo utaenjoy sana kumfahamu. Kaa tayari hapo kesho kumfahamu Lionel Messi, mbabe wa Argentina. Cristiano Ronaldo jina lake kamili anaitwa Cristiano Ronaldo Santos Aveiro, ndilo jina alilopewa na baba yake mzazi. Cristiano Ronaldo alizaliwa Februari 5 ya mwaka 1985 huko Munchai, Madeira, Ureno. Baba yake anaitwa Jose Denis Aveiro. Alikuwa ni meneja wa klabu ya mtaani ya Andorinha. Na hapa ndipo unaweza kuona namna gani kazi ya mzazi wako inaweza kushawishi namna gani unaweza ukaishi, kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Na kama mzazi wako anatengeneza pombe za kienyeji, basi kuna kazi kubwa sana ya kubadilisha hatima yako. Japokuwa kazi ni kazi, usikatae kazi hata siku moja. Anyway, jina la Ronaldo liliongezwa kwenye jina la Cristiano kama heshima ya mwigizaji wa movie alikuwa anafahamika kama Ronald Reagan, ambaye alikuwa ni rais wa United States kipindi hicho. Cristiano Ronaldo akiwa na umri wa miaka 15 alipatwa na matatizo ya moyo ambayo yalihitaji aweze kupasuliwa, lakini yeye hakuweza kufanya hivyo na aliweza kupona baada ya muda mfupi tu. Mungu hamtupi mja wake bana. Inawezekana Cristiano Ronaldo angeweza kupasuliwa na kutibiwa moyo, mimi na wewe leo hii tusingemfahamu Cristiano Ronaldo. Inawezekana ndo maana hata katika mwili wake hana tatuu huyu jamaa, kwa sababu anahitaji kuchangia damu kila siku. Hapendi kuona watu wakikatisha ndoto zao, maskini ya Mungu, eti kisa kwa kukosa damu. Kwa mara ya kwanza Cristiano Ronaldo alicheza katika klabu iliyokuwa inafahamika kama Desportivo Nacional ambayo inapatikana huko Madeira, na baadaye Cristiano Ronaldo aliweza kuhamia klabu iliyokuwa inafahamika kama Sporting Lisbon, ambapo aliendelea kuchezea klabu za watoto mpaka ilipofika mwaka 2002 ndo akaanza kuchezea klabu ya wakubwa. Cristiano Ronaldo ni mchezaji mwenye urefu wa inchi 1.85 ama inchi 1.85, akiwa na uwezo wa kukimbia kwa spidi sana pasipokuwa kawaida, huku miguu yake ikiwa ina uwezo wa kujichanua awezavyo. Akiwa Lisbon alionyesha mashuti makali yaliyowatoka walinzi wa timu pinzani. Hatimaye Lisbon aliweza kupendwa sana Cristiano Ronaldo, na ikawa ndio mwanzo wake wa kuweza kuchanua matunda katika soka lake lote duniani. Na msimu wa mafanikio uliomkuta akiwa Sporting Lisbon ulimletea sifa kedekede katika klabu kubwa za huko barani Ulaya. Ilipofika mwaka 2003, Cristiano Ronaldo alimwaga wino wake wa saini ya klabu ya Manchester United rasmi, akaweza kujiunga na babu Alex Ferguson. Akaweza kuingia kipindi hicho Man U ilikuwa ni moto sana, ikiwa inaongozwa na kocha nguri sana aliyekuwa anafahamika kama Sir Alex Ferguson. Manchester kipindi hicho aisee, ilikuwa ni Manchester haswa. Na hatimaye akaweza kuanza kwa kucheza kama winga wa pembeni, akimweka benchi Beckham.
Kulingana na mabadiliko yake ya spidi, punde alikuja kuwa forward matata sana wa kutegemewa na Manchester United. Ukimzungumzia Cristiano Ronaldo, umeizungumzia forward moja matata sana katika timu yao. Katika maisha yote ya soka, msimu mzuri kwa Cristiano Ronaldo ulikuwa ni ule msimu wa mwaka 2007 2008 ambapo alifunga magoli 42 katika ligi ya UEFA. Ilipofika mwaka 2008 alipewa zawadi ya kiatu cha dhahabu akiwa mfungaji bora wa Ulaya akiwa na goli 31 za EPL, na Mei 2008 FIFA ikaweza kumtangaza kuwa ni mchezaji bora wa mwaka ikiwa kama heshima ya kubeba ubingwa wa EPL mwaka 2007 2008. Akaweza kuipeleka Man U fainali za UEFA ambayo bahati mbaya Man U aliweza kupoteza dhidi ya Barcelona. Baadaye Man U iliamua kumuuza Ronaldo kwenda Real Madrid kwa rekodi ya Euro 80. Na hatimaye akiwa Madrid uwezo wake wa kufunga uliweza kuendelea. Aliweza kuendeleza kufunga magoli kama kawaida yake. Alifunga magoli 40 La Liga mwaka 2010 2011 ambapo rekodi yake ilivunjwa na muhasimu wake Lionel Messi wa Barcelona. Na hatimaye ilipofika mwaka 2011 2012 alisaidia klabu yake kubeba La Liga akiwa na magoli 46 katika ligi. Na hatimaye ilipofika mwaka 2013 Cristiano Ronaldo alifunga magoli 66 katika michezo 56 aliyoweza kucheza na klabu yake ya Madrid na timu yake ya taifa. Na hapo aliweza kupokea tuzo ya pili ya mchezaji wa mwaka, yani Ballon d'Or. Ilipofika mwaka 2014 alifunga goli 52 katika michezo 43 na kuipatia klabu yake kombe la UEFA, na hapa akaweza kula Ballon d'Or ya tatu. Ilipofika mwaka 2014 2015 alifunga goli 45 na kuwa mfungaji bora wa klabu kwa muda wote. Ilipofika mwaka 2015 2016 alifunga magoli 35 na kuisaidia klabu yake kubeba UEFA ya 11 na kupewa Ballon d'Or yake ya 4. Ilipofika mwaka 2016 2017 alifunga magoli 42 kwa michezo yote aliyoweza kuichezea Madrid, na hapo alisaidia klabu yake kubeba La Liga na UEFA ambayo ilimpatia Ballon d'Or yake ambayo ilikuwa ni ya tano. Akaweza kutisha zaidi Cristiano Ronaldo. Ilipofika mwaka 2017 2018 alifunga magoli 44 katika gemu 44 na Real Madrid ilibeba UEFA ya 13. Mwaka 2018 Julai akaingia mkataba wa euro 112 na klabu ya Juventus ya huko Italy, akiwa amemaliza kuichezea Madrid akiwa na jumla ya magoli 311 katika michezo 292 aliyoweza kucheza. Na hatimaye msimu wa kwanza alipoweza kujiunga na Juventus alifunga magoli 28 pekee. Na hizi ni goli chache kuwahi kuzifunga katika msimu wake tangu awe bora sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Tukirudi nyuma hadi mwaka 2006 alionekana ni miongoni mwa mafuadi wanne akicheza kombe la dunia. Ilipofika mwaka 2008 alikabidhiwa unahodha wa timu ya taifa, na mwaka huo alipeleka timu yake semifinal ya michuano ya kombe la Ulaya ikaweza kutolewa na Spain ama Hispania. Mwaka 2014 alicheza kombe la dunia kipindi alipewa uchezaji wa mwaka japokuwa timu yake ikitolewa kwenye makundi. Na hatimaye ilipofika mwaka 2016 aliisaidia timu yake ya Ureno kubeba kombe la Ulaya japokuwa fainali hakuweza kucheza kulingana na majeraha aliyeweza kuyapata mwanzoni mwa mchezo. Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa mastaa wa soka kuwahi kutokea duniani kulipwa pesa ndefu. Mwaka 2016 alikuwa watatu akizidiwa na wacheza mpira wa vikapu Michael Jordan pamoja na LeBron James. Cristiano Ronaldo ana mapato mengi tofauti na mshahara wake wa mpira. Ana mkataba na Nike na pia ana brandi yake ya CR7 inayojihusisha na viatu pamoja na nguo za ndani. Shukrani sana, na hayo ni mambo machache kumuhusu Cristiano Ronaldo. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, enjoy kuwa nasi kila siku.